Na wasalimu nyote, hamjambo katika jina la Yesu. Nataka niseme asante kwa kila mmoja wenu tena, kwa wale ambao mmependezwa na mnaangalia video hizi zina faida kwenu. Moyo wangu namshukuru Mungu, nafsi yangu inamwabudu. Nasema asante kwa kila mmoja wenu ambaye umependezwa na kusikiliza mafundisho haya na kushiriki video hizi na watu wengine ili waweze kupata faida. Sasa leo, asubuhi ya leo nakuletea maongeo machache kuhusiana vile unaweza kujilinda. Wajua kuna watu ambao wanapenda kupenya katika ulimwengu wa roho wako na kukushambulia wakitumia mbinu mbalimbali. Ziko mbinu nyingi sana saa hii ambazo adui ametoa, ambazo zinatumika kinyume na watu wa Mungu. Zinatumika kinyume na watu wa Mungu. Unapata kwamba vitu vinaokotwa. Kwa mfano maeneo za baba kule kwa kushona nywele, kule watu wanakatwa nywele kule unaitwa saloon, na ile ingine ya wanaume mnaita kinyosi. Unapata kwamba nywele zenu zinaokotwa, na nywele zenu zinapookotwa zinaenda kufanyiwa vituko. Sasa maisha yako yanaganda, unashangaa ni nini inafanya vitu viwe namna hiyo. Unaweza kung'ang'ana sana, kumbe mtu aliokota nywele zako. Mtu aliokota nywele zako, aliokota katika sehemu za baba kule. Kuna watu ambao wanaajiri vijana wanaokota hizo nywele baada ya kufagia na kwenda kutupa mahali ambapo wanatupa, basi kuna watu wanaokota. Pia kuna vinyosi vingine ambavyo si vya kawaida. Wale watu wanafanya pale ndani ni mmoja wao hao watu ambao wanapitisha hiyo ripoti yenu kwao. Sasa inakuwa rahisi. Kunazo saluni ambazo wanachukua nywele za wanawake wale, wanaenda wanafanya vile wanaona. Unakuta mambo mengi yanatokea katika maisha ya mtu yule. Mambo mengi, ndoa zao zinaharibika, kazi zao zinakosa wateja, maisha yao yanaganda. Wengine kama mabinti hawaolewi, wengine waume hawaoi, sehemu za kazi za kibarua zinaharibika, watu wanakosa, maisha yanakuwa kuchanganyikiwa. Kama ni watoto wanaanguka mitihani, wanakosa vibali kusoma, hawaconcentrate, hawana mtazamo tena, wanapoteza mwelekeo. Hizi vitu zote zinatendeka. Wanawake wengi wamepata madhara sababu sehemu zile nyingi ambazo mnatupa zile always, zile makaratasi mnatumia wakati wa hedhi, kila mwezi unapoenda katika hedhi, zile vitu mnatumia mahali ambapo unatupa, kuna watu wameajiriwa wanaokota hizo. Sasa hatima za watu zinaharibiwa na nyota za watu zinaibiwa kupitia kwa njia kama zile. Katika mipira hizi zenye mnatumia katika mnaziita kondomu, hizo mipira pia wengi mmepoteza uwezo mwingi, mmepoteza kazi, mmepoteza biashara, ndoa zimeharibiwa kupitia kwa vitu kama vile. Na kila wakati mipango hiyo inapofanyika ni ili kudunisha maisha yako na kukufanya uwe hohehahe, mtu asiye na mwelekeo, mtu ambaye. Na hiyo ndiyo kazi ya warogi, na ndiyo kazi ya wachawi, na ndiyo kazi ya maadui wako wabaya, mashetani, mapepo na grupu yake yote na maagent wote wa adui hao. Wanafanya hivyo na wanadamu wengine kupitia kwa mambo hayo nimekuambia, wanajifanikisha, wanatumia nyota zenu, wanatumia hatima zenu, wananawiri kibiashara, wananawiri kifedha. Waweze ukatumia mbinu hii yenye nataka kupatia, ukafunga uwezo wao wasipenye katika anga yako ya kiroho. Tafuta yai la kienyeji, yai la kienyeji moja kama hili. Tafuta yai la kienyeji moja kama hili. Ukishalipata make sure linatoka. Hata ukipata la bata itakuwa ni muhimu sana, ni mzuri sana la bata, lakini hata la kuku lafanya kazi, bora liwe ni la kienyeji. Jambo la pili ambalo utafute ni matawi ya mti, yani matawi ya mti.
ambaye anaitwa kwa Kiswahili tunaita Ibo, tunaita ogrisi leaf. Sijui ninyi hapa mnahitaje. Tunaita ogrisi leaf. Kwa wale ambao sijui kwa Kiswahili nitalihitaji hilo tawi, lakini ngoja nikuonyeshe. Unaweza tu kuita ogrisi kwa sababu mimi hiyo ndio lugha ambayo naelewa, ogrisi leaf, ama wale watu kutoka Nigeria, Yoruba land wanaita ewe akoko. Wale wengine wanaitwa Hausa people wanaita aduruku. Lakini pia lile tawi linaitwa kwa Kizungu fertility leaf. Fertility leaf. Sasa ili ukitafuta haya, tafuta mabichi. Tafuta mabichi 14. Tafuta mabichi 14, alafu utafute nyungu ya kupikia kama hii na kifuniko yake. Kama hii na kifuniko yake. Sasa utafanya nini ukishapata hizi vitu? Chukua matawi 7, yapange ndani ya nyungu, alafu chukua yai weka juu yake. Alafu chukua matawi mengine 7 yale, funika juu, usiongeze ndani maji. Kumbuka matawi ni mabichi. Makavu hayawezi fanya kazi hii. Mabichi pia ndiyo yana uwezo wa kufanya kazi hii haraka. Sasa tengeneza mabichi. Ukishaweka funika. Sasa weka kwa jiko, chemsha. Yaani wewe pika yai lako ukitumia hayo majani, usiweke maji ndani. Fanya hivyo mpaka ukaona limeiva, kama dakika 20, 15 vile, 30 vile, muda ule ambao unaona limeiva. Toa ndani, alafu utapata, weka chini po, utapata maji yako ndani. Sasa ni vizuri sana kama unaweza fanya huduma hii ama recipe hii masaa ya usiku. Masaa mchana pia inafanya kazi, lakini usiku ni bora zaidi kwa maombi ya aina hii na huduma aina hii ukiifanya. Sasa ukimaliza, ikishapoa, fungua vizuri, chambua, alafu ukule lile yai. Kisha likula, mwambie Mungu vile unataka. Maji yale ambayo yako pale ya wale matawi ndiyo utakayokunywa. Unaelewa? Hayo ndiyo utakunywa. Alafu hiyo matawi utakunywa, utatupa, umemaliza kazi. Uwezo ule wote ambao nimekuambia, hata wakiokota hiyo always hawatafanya chochote. Wakijaribu kuchukua nywele asitafanya chochote. Wakikutumia spell katika ulimwengu wa roho haitakupata. Kukulisha kwa ndoto mbano. Kukunywesha chochote kwa ndoto mbano. Kuota kwamba unakimbizwa na unaumwa na nyoka mbano. Hizo vitu vimeenda. Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Nawapenda watu wa Mungu, endeleeni kunitazama na kuongezeka katika hii channel muweze kufaidika. Yuko Mungu anayetetea watu hata ukitumia maarifa haya. Bwana awabariki sana. Asante.